Au anarudi maiti kuna kuchukua buibui kwa sababu anataka kumfungulia mzee mlango. Anachukua bedsheet anajifunika kwa sababu anataka kumfungulia mzee mlango. Vikwapa kwapa, karibu mzee. Haya basi mzee ashakuja, upesi chai yake. Kabla ya chai kwanza mwekee maji chooni. Tauli ushampelekea. Sabuni tulikuwa ushampelekea. Iko kumfika mtu akumpa mumeo sabuni bathroom, kumbakia nini? La ilaha illallah. Nini kimebakia? Mimi nakwambia hata asizini. Lakini na yeye ushamuonesha, ashazoea mwingine, ashazoea wengine, imekuwa wewe si tunu kwako kabisa. Unasimama simama kwa haya haya hivi. Nilikuwa nataka kukwambia jambo lakini basi sijui kama utakubali. Jambo gani? Jambo gani? Nini? Siku nyingi sijaenda kumuona madha na nasikia sikiki vizuri. Nataka kwenda kumwangalia. Sitachukua siku nyingi, siku tatu. Watakwenda wapi yani? Kwa mamako? Kwenda kumwangalia? Siku tatu ni kidogo. Chukua wiki tatu, nenda wiki tatu. Nenda wiki tatu, maliza shughuli zako. Na mwambie bi mkuu hata mimi ninakuja. Tena usiondoke huko mpaka mimi nije. Si huyu ushamfundisha kunipikia? Si huyu ajua chai yangu? Si huyu ajua kahawa yangu? Yako hakuna majumbani haya. Zaoza nyumba. Zaoza. Wewe kuja kusema mume wako hakujali, hakuangalie, hana habari nawe, ankublokia simu, hakuni mbe ndio umempa ukuukuu wako, hukumpa upya wako. Ambao tuambia katika dini hii alislamu nadhifun. Katika mambo nilikuwa nina mambo 34, lakini pengine hayo nitawaambia waume kesho. Katika mambo ya kuifanisha ndoa ni kwamba mume wako akuone kila siku kitu kipya. Waandishi wa habari za ndoa, wanavyuoni wakubwa wasema unatakiwa kuwa bibi harusi kila siku, lakini leo hajakupate dera mbovu, mfungua mlango, una kisu cha samaki, hivi nipisha nipisha, hebu sasa mfanyeje hivyo? Ni kweli si kweli? Mwana Aisha